Wewe kenge wa kiangazi, nimeshaongea nimekwambiepo, au shida ni nini? Masikio amezibu nasikilizieko komwe, maana nimeshakwambieko. Geuza komwe lako, changanya mbaliga, irudishe ulipokuwepo, ukafanye kazi niliyokuambiepo. Ama sivyo, basi nikinyanyukepo hapa nakwambia itakuwa ni kivumbi. Yaani nakwambia hapa itakuwa ni kivumbi, ni kivumbi kabisa. Naomba unieleweko. Hii shida ipo madam. Sasa ukinikazia hivi madam, shida yako ni nini sasa? Unataka mpaka nifie humu kazini eh? Yaani unataka nifie kazini madam, wakati makazi yenyewe haya yapogo tu kila siku eh? Yaani kutwa tu makazi hapo. Sasa mtu amekwambia kabisa kwamba nasikia anaumwa, ajisikii vizuri, kichwa kanagonga ngonga nding nding nding, ila wewe sasa yaani umekaza uso, umekaza kila kitu. Yaani madam bwana, kunjurua basi uso, kama unakunja tu uso, lakini angalau moyo wako usiukunje namna hiyo. Hii, kama kawaida kakunja uso tena. Sasa mi nifanyeje sasa? Mi ndo nakwambia maukweli kwamba mi ndo hivyo sijisikii vizuri. Yaani hapo ukiniforce tu nirudi kule, yaani ukitaka tu niforce upunda, unajua hata punda naye huwa na mida yake, akisema no ni no. Sasa mimi nikisema nirudi kule, unadhani kazi itafanyika sasa? Yaani nitaenda kudimbula dimbula tu huko ili mradi. Lakini ukitaka nifanye kazi kwa moyo, unipe tu karuhusa tu saa tuwili nende nikapumzike kidogo. Alafu nikirudi sasa, kama nilivyokuambia, yani nikirudi nakuwa mpya. Yaani nitakandamiza kazi. Hii nakwambia ni Kalundo utakayemuona. Hutakuja kusahau, nitakandamiza kazi. Fyenye kimamu. Hivi wewe ni mtu gani usiambiwa kitu ukaeleweka? Eh? Yaani wewe sijui hivi hivi una shida gani? Kwanza ni mvivu, alafu cha ubishi, alafu kingine cha umbea. Yaani ukiambiwa kitu, yaani unakuwa vile kama asa unataka mimi niongee mara ngapi? Yaani kama sasa kama ni kwenda kufia, nenda kafie kazini, nenda kafie kule kule kwenye kazi zako. Mimi ndo nishakwambia papo kwamba sasa hivi fyatua komwe lako, ondoka rudi kafanye majukumu yako. We toka lini ukachapepo kazi wewe? Ukandamize kazi, labda ukandamizepo hilo komwe lako uchape umbea vizuri. Lakini kusema kwamba eti utakuwa mpya, mpya wa wapi? Wa fyenyeke. Miaka yote hiyo upogo tu na komwe lako hivi hivi. Naomba ugeuze uende. Nimekwambia nikinyanyukepo hapa, patakuwa kivumbi. Usije ukanilaumu kwamba sijakwambiepo. Hii mkeka umechanika. Hii amekaza. Yaani hapa hii. Aya sasa mama, ngoja tu niende sasa nikafanya kama unavyotaka. Maana si ndio umeamua sasa. Tafanyaje na wewe ndio in charge hapa. Najaribu kukuelezea, unakunja uso, unakunja moyo, hii jamani, yani maisha tu, yani makazi yapo tu. Tumeyakuta na tutayaachaga. Sasa mtu unakuwa unamkazia mwenzako utafikiri. Hii.
Yaani ni bora tu ameenda kubadilisha eti. Hii inakuwa mzee anaheshimika afu mtoto anakuwa vile anavaa nguo anakuwa kama vile uyoga eti. He, eti kisa tu eti oh, eti unajikubali. Unajikubali ya wapi? Mtu unakaa tu ushapu kama vile sijui si mshumaa umekaa hivi. Mgomba sio mgomba, uyoga sio uyoga. Alafu uje hapo uniambie eti unajikubali, unajikubali ya wapi? Yaani dunia sasa hivi hakuna kitu kama hicho. Huna. Sio kuniletea mambo ya ajabu sijui eti unajikubali, unajikubali ya wapi? Hapo sawa. Yaani angalau unaonekana mtu sasa. Yaani hivyo unatakiwa uvae hivyo. Yaani unanikumbusha ni za mama yako Manka. Sasa mtu unakuwa kavaa kisuruali kile miguu yenyewe imekaa hivi ya kushota miguu kama mpanti Manka kweli miguu kama vile haro. Yaani hivyo ndio unaonekana mtu yani, unaonekana mtu sasa hata kutoka nje unasema kweli Mange amekuza, Mange analeta binti. Sasa mtu anasema Mange ana uyoga, mtoto kama uyoga. Haro, Manka.
Yaani baba hapana kwa kweli. Yaani nyinyi zama zenu za zamani baba ndio mtaka kuniletea mimi. Sasa bwana baba, utafikiri nimevaa ile kungutia la mashineni. Sasa mtu kweli navaa nguo kubwa hivi afu naona unanijaza kabisa eti oh, naonekana mtu. Yaani mara mimi nilivyokuwa nimevaa kule. Sasa hivi muona. Yaani mtu anaonekana kabisa nimevaa tu yani kama vile yaani naonekana vile sijui nini. Yaani kama ndege tausi baba. Yaani babangu mimi. Yaani baba mimi kwa kweli leo imeniuma baba. Yaani nimevaa basi tu lakini sijapenda baba.
Yaani Manka, ambacho ulikuwa hujajua Manka, mtu yeyote akikuona hivi, yaani moja kwa moja najua kabisa kwamba wewe akili zipo. Sasa mtu unakuwa tu umevaa kinguo, unajua kabisa miguu yenyewe ndio ilivyokaa hivi kama mpanti, miguu kama spoku si kuni zile za shughuli. Alafu unasema unajikubali, alafu mtu mwenyewe aro shepo yenyewe mgomba Manka, alafu Aro Manka, hivyo ndio unavyotakiwa. Yaani hata mtu akikuona unapita mbali anasema ah, mtoto wa Samee Mangi. Lakini sio ule uyoga wa Samee Mangi. Yaani hivyo tunafurahi Manka.
Yaani baba, yaani kikweli baba mimi unanijaza tu, unanijaza kichwa. Sasa hapo nimependeza nini? Wewe nguo imefunika mpaka kisigino babani, mpaka kisigino kabisa. Yaani mara mimi nilivyovaa vile, hizi zama za sasa hivi sio kama zenu. Yaani sasa hivi mtu unavaa tu unavyojua mwenyewe. Angalau unajikubali na maisha yanaenda. Afu hamna kukufuatilia eti. Yaani ni ile tu nyua zendo tu mtu kumko na sisi tu hamjui kama zama zimebadilika. Sasa mbona ile kungutiwa mashineni bangu naenda sio toto nishangaa eti.
Kwa ndo zama zenu Manka, ni kwamba tu mtu tu unakuwa tu ujali chochote kuhusiana na wewe eti. Kwa mtu tu unakaa tu kama mjusi, tunavaa kinguo kinakubana tu, mtu mwenyewe umekaa vile yani kama vile tu mjusi, alafu useme eti zama za kisasa. Zama za kisasa mtu unajidhahirisha hivi. Ni mara mia tu mtu tu ukasema tu uvae tu ujistiri tu ukae vizuri. Kwani hapo unabadilika nini? Unapungukiwa nini Manka? Damu inakauka. Au shida nini? Mifupa inapotea. Mbona tuko vizuri hapo? Aya, tumemaliza hapo swala la kuvaa. Swala lingine. Swala la kuvaa sio tatizo. Aya, tatizo lingine unaenda wapi? Maana nishasahau niambia unaenda wapi? Unaenda wapi?
Shasahau baba. Si nilikwambia naenda kwa rafiki yangu yule ambaye amelazwa. Ambaye nilikuja hapo siku ile nikakuja pale paka nikakwambia nimechelewa kwa sababu nilipita huko. Kwa ndo nimeenda kumuona kwamba anaendeleaje, maana ni muda mrefu eti. Ndo maana kana nilikuja ndo hivyo eti. Ndo naenda huko kwa rafiki yangu na yule Bite.
Mbona jingatangata Manka? Kwa navyo kujua vizuri wewe, kutakuwa kuna kitu. Kwa sababu ukianza kuongea tu unajichapa reverse ya maneno. Maana tu uende mbele urudi nyuma. Maana sijui nilikwambia sijui nini Manka. Au unakwenda kwa kile kizee chako Manka. Kile ambacho kinajikuta kinaimba imba tu kinajizazidi akimegoma kuzeeka Manka. Au ndo unaenda kwa hicho kizee chako?
We Kalunde. Kalunde. Sasa sijui atakuwa ameenda wapi jamani huyu. Lakini alikuwa nyuma yangu kabisa. Tumekubaliana pale, nimemnyanyua. Nimejaribu kumfosifosi, kumtiatia maneno, kumtishia tishia. Tumekubaliana, kanyanyuka, tumeanza kuzunguka. Lakini nashangaa tena niko peke yangu. Halo, au katoroka. Hivi kweli ila yule ashindwi, itakuwa katoroka. Kama hajatoroka, basi itakuwa kajipeleka. Yule bi mkubwa mkunja uso kaenda kumwomba ruhusa, kisingizio. Maana namjua. Yaani namjua kabisa. Kia Mungu huyu mwanamke. Kwa sasa ananiachia kazi peke yangu msala. Yaani mambo hayavurunde wenyewe, alafu mimi tena nakuja kubeba msala. Sasa muona tulikuwa wawili, najikuta peke yangu. Sasa mimi nikikutana nao yako mengi, nitaweza mimi kweli? Yaani huyu binti wa Kisukuma. Aya, na wewe ulikuwa wapi? Yaani hata kama nikikwambia, sidhani hata kama utafanya lolote. Yaani yaliyonikuta. Yaani mpaka naona aibu kukwambia. Yaani nilijikuta sina mimi. Yaani mpaka nashinda nianzie wapi? Yaani alo, nimejilipua. Yaani nimejilipua ndugu yangu, alafu nikajikuta nateketea mwenyewe. Yaani nashinda hata nikwambiaje. Ehe, aya umelipua manini? Kama kawaida yako, maana wewe haipitagi sekunde. Lazima ufanye jambo kidogo la kuvuruga watu. Kama sio kuvuruga watu, basi kuharibu tu, yani kufanya chochote yani mlipuko mlipuko wowote. Haya, kwanza niambie ilikuwaje kuwaje ulikuwa nyuma yangu, ghafla tu nashangaa mtu umepotea, niko peke yangu. Haya mama, unaweza kuniambia ujilalua ukaenda wapi? Hii, na wewe tena umeanza kunisimanga. Kwa hiyo masimango yanaendelea tu. Hii, sasa yani mwenzangu, mimi si wakati tulikubaliana pale, niliona kabisa hapa huu moto siwezi. Yaani hapa piga huwa garagaza, tutachoka bure tu. Maana kusambaa yale mamtu yashasambaa huku. Yaani kuyapata na hospitali yenyewe kubwa hii. Hii nikasema hapana. Nikakuvizia vizia tu umezubaa, nikachoropoka. Nikatafuta upenyo mimi huyo. Sasa nikarudi kwa yule mama mkuli, akasema ngoja nikamchape swaga, nimpige songo mpingo za hapa na pale, nimwambie na umwa umwa nini. Kusudi tu akijaa kwenye mfumo, akiniachia tu. Hiyo ndo baba Jeni, bye bye mpaka kesho. Hii we, amekaza. Kakaza, yani amenikunjia uso mpaka moyo wake. Yule mama na roho mbaya yule.